Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa msanii Kizz Daniel kwa kulimudu vizuri soko la muziki hasa la Afrobeat hapa Afrika kwa kufanya vizuri na kazi mbili, kazi ya Buga ambayo imeenda makilomita kwa kufanya vizuri sana kwenye mataifa mbalimbali, kupiga show za kikubwa na kwa sasa kufanya vizuri na single ya CAF ambayo yenyewe imeweza kumpa mafanikio makubwa sana ndani ya muda mchache, na ni kazi ambazo zimetuaminisha kuwa huyu ni msanii ambaye anatakiwa kuzingatiwa tofauti na vile ambavyo amekuwa akiufanya muziki wake kwa muda mrefu sana. Ameweka historia ya kuwa miongoni mwa wale wasanii wachache kutokea Afrika kutumbuiza Qatar kwenye mashindano ya kombe la dunia kupitia FIFA Fan Festival. And wikendi hii siku ya Jumamosi alipokuwa live kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, ametease ujio wa kazi yake mpya inaitwa RITD, yani Rich Till I Die, na alipokuwa live sasa akakionjesha kionjo cha kazi hiyo na kusema kuwa hii ni kazi ambayo idea ama kuichora kwake alipata kipindi ambacho alikuwa amekamatwa nchini Tanzania. Unakumbuka kipindi ambacho msanii huyu alitoka kupanda on stage kutumbuiza kwenye tamasha lake hapa Tanzania, lakini kwenye siku tajwa, licha ya kutua hapa Bongo hakutumbuiza mpaka siku iliyofuata kukamatwa, kufanywa mahojiano na ni mengi ambayo yaliendelea, lakini tarehe upya kupangwa na kutumbuiza kisha kuomba radhi mashabiki zake wa nchini Tanzania, na baada ya hapo akaendelea kwenye mataifa mbalimbali hapa East Africa. Sasa amedai ya kuwa kazi ya Rich Till I Die inspiration ndipo ilipotokea hapo. Ameamua kushare experience ya kile ambacho amekipitia kwenye maisha yake, na ni kama bado anajipa hadhi, yani kwa chochote kile ambacho mtu yoyote kwanza kuanzia yeye mwenyewe ama mtu yoyote ambacho anakipitia, basi ataendelea kuwa na utajiri ama kutokuteteleka mpaka pale ambapo anaiaga dunia. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Kizz Daniel, na pia ujio wa kazi hii mpya ya RITD, yani Rich Till I Die. Hii hapa ni SNS Manager.
I'll be rich till I die. All right, so I want to tell you guys something about this song, yeah? So, I'm pretty sure everybody heard about the Tanzania incident and all that. Yeah. So after the whole gang, you know, I decided to write RTID. And I decided to make music off the whole thing. Because that's the way I interpret life through music. For me, I get inspired by actually living this particular life where all of us dey, you know. So my inspiration for me, based on one or two things. You know what I'm saying? So what I'm trying to say in the song is, no matter the matter, I'll be rich like that.